Nataka nikutume.
Eh.
Nikamuuliza babu, nataka kunituma wapi? Nataka nikutume uende sehemu
Mm.
hiyo, sehemu ulioenda umebakizapo ng'ombe ngapi? Ananiuliza. Nikamwambia ni ng'ombe ambazo zilizokuwemo mle zilikuwemo ni ng'ombe tano.
Mm.
Tano tu. Kabebe na zenyewe uzitoemo zote kabisa, yani iishemo kabisa, akose kabisa na yeye. Kama ana nguvu au na yeye ana uwezo atanitafuta.
Eh. Mm. Okay.
Yaani brother, sasa mimi ndio nikabaki sasa, nikasema sasa kumbe tena mimi naanza kuchonganisha watu.
Eh.
Hii ndio vita sasa.
Aha.
Eh? Yaani mimi ugonjwa wangu tena umekuwa ni msala kwa watu.
Mm.
Ugonjwa wangu tena umekuwa ni wa kuchonganisha watu.
Aha.
Umeona?
Mm.
Yaani mimi ninavyokuambia hivyo, tokea nitoke kuchukua zile ng'ombe nikarudi mpaka pale.
Mm.
Sawa?
Eh.
Ule mkuki nilikuwa sijaushusha, ulikuwa hujatoka mkononi ule mkuki wa yule mzee.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kutoka kwake mkononi ule mkuki utoki kabisa hivi eti uache hivi, hamna.
Bado hutoki.
Yaani ule mkuki ilikuwa ni kama vile mfano wa nini?
Mm.
Mfano yani si uko hivi.
Mm.
Ina maana labda ukijaribu kushikapo hivi alafu uachie huu unashika, ila kuachie hivi hamna.
Mm. Okay. Eh.
Kwa nikawa sasa mimi ni mtu tu nikishika tu hivi hivi, yani mkono unanata.
Eh.
Unaona, ukiachia huu unaachia, ila kusema eti uweke chini hivi hata utupe uachie hivi hamna.
Eh.
Siku zote ule mkuki ndio nilikuwa nao mkononi, nikawa napiga hesabu, huu mkuki sio kwamba ndio nimezuiliwa hapa, mimi ni wa hapa hapa, sababu hautoki mkononi hata kidogo.
Mm. Hautoki kabisa. Mm.
Basi mzee yule nikamwambia, baba, lakini mimi kwa nini mmenituma kazi yenu hii hapa nimeileta, lakini mzee, sina mimi mnisaidie hata kidogo, Nisaidie mzee wangu, nateseka haya maisha, nishachoka mzee.
Mm. Aha. Mm. Mm.
Na mimi sipendi kuiba vitu vya watu, sipendi kuiba mali za watu, lakini ninaiba kwa kushirikishwa au kwa kulazimishwa na watu ambao tayari wanakuwa wakiangalia hali nilionayo mimi hii ya kinyonge, ndio wanapenda wapitie humo humo wafanye mambo yao.
Mhm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi mzee wangu, mimi nimekuwa ni daraja la kila mtu ananikanyaga anaenda, ananikanyaga anarudi, ananikanyaga anaenda.
Okay. Mm. Mm.
Kama hapa mzee unaniambia kwamba hivi tena niende nikazimalizie zile ng'ombe za yule mzee. Ni haya, nikikamatwa wakanipiga.
Mm. Eh.
Akaniambia we nani wa kukupiga? Nani wa kukupiga wewe?
Ah.
Shujaa wa Afrika. Wewe si shujaa kabisa wewe.
Eh.
Wewe shujaa. Akaniambia unauona huo mkuki huo?
Mm.
Huo mkuki hata ukirudi kwenye hali yako ya kawaida, huo mkuki ni halali yako na ndio kinga yako.
Okay.
Ina maana huo mkuki utazuia yale madude yote yaliyokufanyia hichi kitendo.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Sasa akanidanganishia kwa undani zaidi kupitia ule mkuki, na kweli ule mkuki ninao, na bado ananihalalishia huo mkuki ndio ngao yako ambayo nikishamaliza kukurekebishia umerudi kwenye hali yako ya kawaida ya kwa watu, unaongea na watu vizuri, unafanya kazi zako vizuri, umeona, unapata pesa yako vizuri.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Yale matatizo, yale madude, yale mashetani yale yaliyokufanyia hichi kitendo hayawezi kukusogelea wala hayatakufuata tena, sababu tayari una ngao
Mm. Okay.
ya ananidanganya sasa.
Anakudanganya sasa. Ila ulikuwa ujue, ulikuwa unaona ni kweli.
Mimi nilikuwa naona ni kweli, unaona?
Aha.
Mimi nilikuwa naona ni kweli. Ananiambia ndio itakuwa ni ngao ambaye hakuna mchawi yoyote au hakuna shetani yoyote au hakuna jini lolote litakalo kusogelea.
Yeah.
Tembea usiku, mchana, asubuhi, jioni, yani kila kitu chochote unachokutana nacho wewe kinakukimbia.
Mm.
Mzee bana, nikasema bana, ni kweli mzee, nimekubali. Umekubali eh. Umekubali eh. Kabisa eh. Hem, zifuate kwanza zile ng'ombe zilizobaki.
Ehe.
Sasa nikawa pale Tunaongea naye vizuri tu.
Eh.
Vizuri tu hivi tumekaa tunaongea naye vizuri tu. Akaniambia leo nataka uzifate, mbona ujisikia uchovu uchovu kijana, tatizo nini?
Mm. Mm.
Unataka nini?
Okay.
Una njaa? Kasema mzee, njaa kweli ninayo, lakini nina mawazo. Mawazo ya nini?
Mm.
Na mawazo ya kupona. Mzee, nitapona kweli?
Eh.
Naona mzee, nitapona kweli?
Eh.
Ananiambia kijana, utapona, yaani watu usiwe na wasiwasi.
Eh.
Hebu ngoja nije kwanza. Akaingia ndani. Alipoingia ndani akaja na nini?
Mm.
Akaja na unaona kuna madude fulani hivi.
Mm.
Mimi sijui niongeeje. Hivyo vitu vilishakapotea kabisa, waga ni vya asili.
Eh.
Yaani vile vitu, unaona yale maboga.
Mboga ndio.
Maboga si waga yako ya round hivi.
Eh, eh. Kama mpira fulani muundo wake.
Ehe, kama mpira hivi.
Mm.
Sasa kuna tuboga twingine waga ni tudogo, ambapo unakuta kana mkia hivi karefu kama ka mkono hivi, ka unashikia hivi.
Mm. Ah, sawa.
Alafu hapa wale wazee unakuta wanakatoboa hapo katikati, wanatoa yale mambegu yaliyoko mle, kanaoshwa vizuri, kanakauka, yani kanakuwa kama vile ni kakichoteo ka maji kwenye mtungi.
Mm. Mm. Sawa. Unaonyewa maji.
Kama ulishagawahi kuona, ushavitumia zamani sana.
Nimesha kuvitumia zamani sana. Nimesha kuvitumia. Nishakutana navyo.
Ehe.
Mm.
Akaniletea sasa kale yalikuwemo maziwa.
Eh.
Asi alipokuwemo maziwa, sababu kale huku sikana, unakuta huku kameziba kwenye kamkono kake, kwa hiyo napegenyewaga unakuta wengine wamekakata. Kwa hiyo saa zingine akiwa hata anakaosha, anaosha na huku yanadondoka maji hivi, hata asipotaka kumwagia hapo kwenye mdomo hapo.
Mm. Eh. Yeah.
Asi nikachukua tu kale ka kibuyu, ila ni kibuyu likubwapo, sio tule tudogo sana, limejaa maziwa.
Mm. Mm. Yeah.
Ikawa tu nikushusha tu sasa, nikushusha tu sasa.
Mm.
Huo muda nyama hizi nyingi, yani nimekujichaguliaga tu, sijui nile wa kuchoma leo, sijui leo nile mbichi, sijui leo nichukue tu ya kuchemsha.
Yeah. Mm.
Pale ng'ombe kila siku unakuta zingine ng'ombe zingine zinaumwa inachinjwa, mbuzi hizi sasa zenyewe usiseme.
Okay.
Yaani kwa yule mzee kulikuwa hamna chakula kingine tofauti zaidi ya nyama tu
Mm. Nyama.
tu, labda mkitaka mboga zingine labda ni mboga za majani, lakini samaki sijui nini, sijui sato, sijui sangara, hamnaga.
Eh. Mm. Ah.
Hesabu yule mzee alikuwa anaishi ni kijijini kabisa. Sasa kutoka pale kijijini kwenda mjini kuchukua samaki ni kama vile kutoka hapo unaenda Magu, ndio senta yake iliko,
Eh. Ah. Ni mbalimbali.
ni mbali karibia masaa mawili ndio unafika kwenye senta ile.
Mm. Mm.
Sasa samaki utanunuaga lini?
Yeah, kweli.
Unaona, wameni kwani tu ni kile kibuyu cha maziwa. Unakuta saa zingine na limgili la nyama ninalo lingine, hata kama nimeshika limguu la mbuzi nikuvutaga tu sasa mjomba, huo muda sasa tu najipa kwamba hivi tapona tu bana, nikuvutaga tu na kunywa asi.
Mm. Yeah.
Nikashiba, nilivyomaliza kushiba asi, akaniambia umeshiba eh?
Mm. Mm.
Basi tupumzike, pumzike, takuamsha utaenda.
Okay. Mm.
Sijakaa sawa, ile nataka kwenda kupumzika, akaja huyu bosi mwenye hizi ng'ombe nilizomletea.
Yeah.
Alivyokuja akanikuta, oh, kijana ni wewe, mambo mengine? Kamwambia safi. Ile tayari kumbe na yeye ameshapewa kale ka uwezo fulani ambako akifika tu ananiona tunaongea vizuri, akifika tu ananiona.
Sawa.
Kwa hiyo ila saa na yeye ile hofu au mimi na ile hofu kidogo ikawa imepungua, haipo tena.
Mnaongea vizuri. Haipo tena.
Kushtukizia ananiambiaje, kijana nikwambie kitu kuna sehemu kuna jamaa ana ng'ombe nyingi mno,
Mm. Eh.
nataka niende na mimi ukanichukulia kwa huyo jamaa, anazo na yeye muone.
Aha. Eh.
Kasema anazo na yeye. Nikamwambia blaze, mbona mzee tena ameniagiza tena huku niende nikamalizie zile ng'ombe zilizozitoa kule nizipeleke kule kwako, na wewe tena unaniagiza huku.
Ukarudisha. Yeah.
Kwa hiyo jamani, mimi nimekuwa mwizi sasa.
Eh.
Kwa kumbe mimi ndio mwizi. Kumbe yani jamani, kumbe mimi ndio kazi mlioniitia hapa.
Aha. Mm.
Nilivyoongea vile ananiambiaje? Kijana punguza jazba. Kijana ongea taratibu. Kijana tuko pamoja.
Eh.
Hakuna wasiwasi yoyote ile. Hakuna kitu kinachoharibika hata hicho, hata kimoja.
Kimoja. Mm.
Sikiliza tu sisi tunavyokuambia. Hatutakupotosha wala hatutakuangusha kitu chochote kile.
Eh. Okay.
Jaribu tu kutuelewa tunavyokuambia. Umeona?
Mm.
Aya, nikasema haya bana mzee, haya bana. Usiku nimelala kwenye saa 6 hivi, mzee anakuja. Kijana vipi? Safi. Nenda kazimalizie.
Mm.
Kazimalizie kwa huyo jamaa huyo. Kwa yeye amechukua chukuaji zetu na amekuagiza kwa nini?
Okay.
Kazimalizie kusudi tupambane naye.
Eh.
Kweli bana, nimefika kwa jamaa pale. Bahati nzuri nikamkuta maskini amelala, sababu nilikuwa napenda kuwa naenda usiku.
Eh.
Sasa zile zenyewe zilikuwa zile zenyewe hazina usumbufu. Zile zenyewe nilifika tu na ule mkuki.
Mm. Eh.
Nikafanyaje? Nikaingia mpaka kwenye zizi.
Eh.
Nikaenda tu ule mkuki nazigusa hivi. Nikawa naigusa hivi, naigusa hivi, naigusa hivi, naigusa hivi, naigusa hivi. Nikawa naigusisha tu na ule mkuki hivi. Nazigusa hivi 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 hivi. Nikatoka nje. Nikanyoosha hivi kule ziliko elekea zile zingine za mara ya kwanza.
Mm.
Nikatoka. Nilivyotoka nikatangulia kama kwenda njomba, zilitoka zile ng'ombe zote zile zilizokuwa zimebaki, tena zikanipita zikaenda zinakimbia kabisa, tena zinarukaruka hivi, yani kama vile zinafurahi. Umeona, zinarusharusha na mkia zingine hivi, zinadunda dunda hivi huku zinakimbia zinaenda, zikanipita na mimi, zinaenda tu zikaenda mpaka zikaishiri yako, zikaniacha na mimi.
Aha.
Zikafika kumbe zikaingia zizini.
Zenyewe.
Na zenyewe mimi nilivyokuja kufika kule nikakuta tayari zimeshaingia zizini.
Mm.
Nikarudi kwa mzee. Kurudi kwa mzee kaniambia, umeona sasa ulichohangaika ni nini?
Mm.
Huyu jamaa sasa mwenye hizi ng'ombe alipokuja kuamka asubuhi akakuta azimo baba.
Eh. Aha.
Msala ukaanzia hapo sasa.
Eh.
Huyu jamaa sasa akaenda kwa mzee wake. Yule mzee wake akasema wamejaa na hizi zingine.
Mm.
Si nilikwambia ni huyo huyo kijana ndio huyo huyo kijana uliokuwa naye ndio kafanya hichi kitendo.
Eh.
Wewe. Akamwambia bane. Akaanza kumwambia mzee, hem nipe panga kwanza nikamtafute. Tamuua.
Okay.
Lazima nimuue, nisipomuua yeye naua bosi wake huyo aliyemwagiza.
Mm.
Umeona? Au nitaenda kuua huyo mganga aliyemtuma.
Aha.
Basi. Sasa huyu nani huyu mganga wa huyu jamaa akasema basi haina tatizo, ngoja tuangalie cha kufanya, tutajuana naye tu.
Mm. Mm.
Sasa huyu jamaa si akaanza kutuma mashambulizi yale ya kichawi wanaojitumiaga.
Eh. Okay.
Likatumwa bomu moja likaenda mpaka kwenye ng'ombe za yule jamaa, zikafa hizo
Mm. Ng'ombe tano.
5.
Eh.
Jamaa ile asubuhi anafika kwenda kwenye zizi lake, alivyo akakuta ng'ombe hizo 5 zimechari.
Tano.
Ha! Kasala na yeye sasa akasema nani amenifanyia hivi?
Mm.
Yule naye akarudi moto kwa mganga wake akasema mzee, ng'ombe 5 zimekufa.
Mm.
5 eh. Akasema 5 eh. Nani katuma bomu hilo?
Mm.
Hawanijui eti. Hey. Mimi nikaanza sasa kuwaambia, lakini jamani, mimi niliwaambia bado mapema.
Mm.
Mimi ndio mchonganishaji wa hivi vitu.
Eh.
Na mimi nitakuja kufa, mtaniua sisi au ni mimi.
Mm.
Wewe nafikiri itakuwa na hali gani hapa katikati?
Eh.
Umeona? Alafu kibaya zaidi nyinyi wote ni waganga.
Ndio.
Yule ana mganga wake, wewe una mganga wako.
Mm.
Wewe nafikiri kinachokuja kutokea ni nini?
Mm. Mm.
Jamaa akasema sielewi somo kabisa.
Mm.
Na mimi lazima nilipishe kisasi. Tumekaa kama siku 3 4 hivi.
Mm.
Kumbe huyu jamaa huyu bosi akaenda akamwambia mganga wake, bane, unaona ng'ombe 5 zangu zimekufa eh.
Mm.
Nipe na mimi bomu nilitupe hapo hapo kwao hapo kwake hapo hapo, nilitupe hapo hapo kwake hapo hapo. Ah, jamaa wanatumiana madawa kwa madawa, madawa kwa madawa, ili linatumwa, ili linakuja, likifeli wewe naye anatuma hivyo hivyo.
Bomu unamaanisha madawa. Mm.
Sasa ikawa sasa ni kupeana mauwezo. Huyo yeye alichokituma pale sida pale pale kwa huyu si ng'ombe hakuna hata moja.
Eh.
Haya, kwa hiyo anatuma linaenda kwa nani? Unavyofikiria hata wewe.
Eh, eh. Labda familia.
Likaenda kwa mwanamke.
Mm.
Lilivyoenda kwa mwanamke, nikapiga huu mguu wote ukaoza huu mpaka humu kwenye nyonga humu.
Mm.
Yaani siku hiyo moja huu mguu unaoza kabisa, huu unafunza unatoa mpaka humu.
Moja. Wote.
Unaona, yaani mguu ulioza kuanzia humu pote mpaka humu kwenye nyonga humu.
Mm. Okay.
Unatoa nafunza.
Mm.
Yaani kuugua leo tu kesho na kutoa nafunza.
Hey, kwa hatari.
Wewe ilikuwa hatari.
Mm.
Huyo anaua ng'ombe, huyo anaua familia. Ng'ombe zikifa, huyo naye anatuma familia inaenda.
Eh.
Unaona?
Mm.
Ile mama wakabeba wakapeleka, wasema kwamba wapeleke hospitali waende wakakate.
Mm. Mm.
Walivyopeleka hospitali, kufika hospitali wakasema kwamba wakate. Ikaonekana kwamba hivi ile kuna zile funza zimeingia zimo mpaka ndani humu, humu pembeni humu katikati humu.
Eh.
Je, sasa watakatakataje hichi kiungo chote hiki?
Mm.
Watakikataje hichi kiungo chote? Sababu hichi kiungo chote kimeshikilia tumbo, kimeshikilia mgongo, kimeshikilia kila kitu.
Mm. Yeah.
Ikawa ni wakufa, yule mama akafa bana.
Akafa.
Alikufa bana yule mama.
Okay.
Ai jamaa yangu, niliteseka mno.
Mm.
Nimechonganisha mno watu bila mimi kujua. Lakini kweli mengi nilikuwa najua, lakini siwezi jinsi ya kujikwamua.
Mm.
Muone huyu jamaa akaja akatuma kombora.
Okay.
Ila wale watu nao walikuwa na roho ngumu. Waganga hao waache tu, wana roho ngumu.
Eh.
Yaani hawapendi kushindwa.
Mm.
Yaani hatakiwi mmoja awe mpole, hamna.
Mm.
Yaani wote ni wakali, wote wakali wote.
Mm.
Huyu jamaa kaja akatuma kombora
Mm.
kule kwenye zizi. Alianza kwanza akatuma, alianza kutuma kwanza kombora la kwanza, zikafa ng'ombe zile 5. Kombora la pili lililotumwa, yani zile zizi mbuzi zile zote.
Mm.
Mbuzi zile, mbuzi, kondoo. Yani ikawa yani kama kukikucha kama hivi 6 7. Yani ikidondoka hapo tu hivi kidogo, inadondoka na kuoza kabisa hapo hapo.
Eh.
Umeona?
Eh.
Ikidondoka hapo, yani ikidondoka hapo tu kidogo hivi hata chini hivi, inadondoka na kufa kabisa hapo hapo.
Okay.
Yani kila siku mbuzi zote, yani muda wa siku hizo 4, zizi zima la mbuzi zote zikafa zote.
Mm.
Yani pale kwamba sio kwamba eti uchinje ubanike,
Mm.
hauwezi kuzila. We mbuzi karibia 200 utakuwa utazibanika zote, zikachimbwa shimo zikarundikwa zikafa.
Ah.
Ikaanza kuwa ni bifu. Huyu ana bifu, anaua mifugo. Haya, huyu naye akituma kombora pale kwa yule mzee, hakuna mifugo, inaingia kwenye familia. Sasa hayo mambo yakawa yameendelea endelea hivyo ya visasi visasi vile.
Eh.
Lakini bana, siku moja tukaona niko mimi na yule mganga sasa, yule mtaalamu anayejisifu, yule mwenye uwezo, pamoja na yule bosi.
Eh. Okay. Mm.
Tukakaa wakaanza kusema lakini cha kufanya hapa hawa watu watatusumbua.
Eh.
Kwa nini tusiwamalize tu vizuri tu mapema, ili kusudi sisi na mali zetu huku tuishi kwa amani, sababu wabaki kwenye usalama na mali zao.
Mm. Kuwe kuna usalama. Ehe.
Umeona?
Eh.
Wakaanza kusema kwa hiyo tutawaitahitaji sasa, tutawafuata au Lile taalamu nasema hawa sio wa kuwafuata, hawa ni wa kuwachomea tu mizizi, hawa wanakuja tu wenyewe.
Eh. Eh. Eh.
Naone akaanza kumwambia kwani huyu alikujaje hapa?
Okay. Mm.
Si alijileta mwenyewe.
Mm.
Sasa mimi hapo akili ndio ikafumbuka, nikasema kumbe na mimi nilichomewa.
Ukaja mwenyewe.
Umeona, ndio nikaja mwenyewe.
Eh.
Ila sikuongea, naongelea tu moyoni.
Sawa.
Sababu najua nikiongelea moyoni, nikiongea kwa sauti pale ni msara.
Ya.
Panga nje nje, sababu lile likulia lile ni hatari.
Ndio.
Yani kwanza lilikuwa lina panga moja kali, nilikuwa natembea nayo tu kiunoni hapa muda wote.
Muda wote. Mm.
Basi mzee akasema ngoja, akaleta pale manyangalakata yake pale mavibuyu vibuyu manini, akawa anachoma choma pale, anachoma choma pale, anachoma choma pale, anachoma choma pale, huku anaongea ongea anaongea ongea anaongea, yani alikuwa anaongea ongea mambo mengi pale, anachoma choma pale. Akachukua dawa nyingine moja, kulikuwa na moto alikuwa ameshawasha pale, ile dawa akaichukua akaipiga kwenye moto, akatoka mamoshi mengi. Akasema basi kaeni dakika 5 mtawaona tu.
Okay. Mm.
Baba, yaani kama vile walikuja wanaitwa,
Mm. Aha. Ilikuwaje?
yaani tulishtukizia tu hao odi na yule mwingine na yule mganga wake odi, wakafika karibuni karibuni.
Mm. Eh.
Hasa mimi nilivyoona vile nikasema zari sasa ili humu ndani leo tuone itakuwaje.
Eh. Okay.
Kumbe sasa wale walivyokuja tayari yule mzee alikuwa ameshaenda na kupigisha madawa pale kwenye njia, alikuwa ameshajua kabisa watakapoingilia.
Ah, eh.
Walivyoingia tu hivi, haya yule mzee nikamwona akatoka akaenda tena kumimina dawa kule, wameshaingia ndani, nikamwona anamimina dawa hivi kule, yani ni kama vile wasitoke kabisa, wabaki humo humo.
Eh. Eh. Ah. Eh.
Walivyoingia mle sasa, lile likulia lile lenye zile ng'ombe
Mm. Mm.
kachomoa panga, nyinyi ndio mnayetusumbua eti
Eh.
na hivi nyinyi ndio mnayetusumbua hivi, nyinyi ni wakuniuia mifugo yangu kweli?
Mhm.
Nyinyi mna uwezo gani nyinyi hmm?
Eh.
Wakafungwa kamba bana.
Eh.
Walivyofungwa kamba huku na yule mwingine akafungwa kamba, akasema mkae usiku, kuna sehemu nataka tuwapeleke
Eh. Usiku.
tunataka tukawatume sehemu.
Okay.
Lile liganga lesi lilikuwa libingwa sasa, lile ambalo linamzidi huyu uwezo, lilikuwa limetoka kidogo.
Eh.
Sasa likaja sasa na lenyewe likafika mpaka mle ndani, lirefu hivi, lina mandevu, yani mandevu, yani mzuzu, yani hapa mone mandevu humu mdomoni humu, yani hata kama anakuja nyumbani kwangu kuomba maji ya kunywa, unamwangalizia kikombe cha kumpa anywe, halafu ukinywei kabisa unakitupa.
Mrefu.
Muone. Basi likaja mpaka pale likafika, lilipofika hivi likamwangalia yule jamaa, yule mganga anayejiita mganga sasa, yule wali watoka kuko, likamwangalia likamwangalia,
Eh. Eh. Eh.
akasema nyinyi ngojeni.
Ehe.
Tukakaa bana,
Mm.
lakini huyu bosi huyu niliomuiba ng'ombe zake nikazipeleka kule kazirudisha, alikuwa ananiangalia eti,
Eh. Wamekuangalia.
alikuwa ananiangalia eti,
Mm.
alikuwa ananiangalia mpaka mimi naona huruma.
Ile ambaye wa mwanzo? Eh.
Naona huruma, yaani naona huruma blaza.
Eh.
Nisema tu moyoni, haya yote mimi ndio nimeyaleteleza kwa tamaa zangu hizi za kimaisha, zote hizi mimi ndio nimeleteleza.
Okay. Mm.
Akawa ananiangalia ni kwa huruma, lakini kufuatana na siri ambayo niliyoisikia pale ya hili likulia na huyu mzee, nia yao kubwa, kwa wameshawateka, wanataka usiku wawapeleke sehemu wakawapige mapanga tu wafe, halafu wenyewe wabaki sasa na mali zao na mambo yao binafsi.
Eh. Mm. Mm. Ah. Eh.
Kweli bana, lile liganga na yule mkulia walikuwa hawana huruma ndugu yangu. Ilipofika saa 2 usiku wakapelekwa, kuna pori moja tulipokuwa tunaishi pale, kulikuwa na pori moja ambalo lile pori watu hawaendagimo sana sana.
Mm. Mm.
Unaona, walipofika pale lile likulia bana lilikuwa limewafunga na nili limewafunga cheki, unaona limefunga vitambaa hivi, limewafunga vitambaa hivi usoni hivi, ina maana wanakoenda wapaoni, wanakofikishwa wapaoni.
Mhm. Eh. Eh.
Umeona, ikafika tu pale jamaa blaza, ache tu
Ah. Mm.
kuna kabila ambazo zina roho ngumu. Mkuria chana naye blaza,
Mm. Okay.
Wakuria wana roho ngumu na kuna wengine wana roho ya kawaida tu, sio wote, ila asilimia kubwa.
Mm. Eh. Ndio.
Ah, no my brother. Jamaa lilivuta panga hivi likashusha kabisa hapa hivi, ilishusha hapa, shingo yote ikaenda chini.
Eh. Mm. Mm.
Fatwa na yule mganga alikuwa linalenga hapa tu, sababu linajua hapa ndio mwepesi kufa, sio kwenye mikono sijui nini, ni hapa tu,
Eh. Okay. Mm.
shingo inaenda. Huo muda alikuwa amesha, yani sijui na makoreo walikuwa ameshayatoa wapi,
Eh.
likachimbwa shimo fupi tu, hata sio refu, yaani kama vile jamaa yangu unazika mizoga au labda liumbwa limekufa, liumbwa si unalizika hata juu juu tu.
Mm. Eh.
Na wale jamaa ndivyo hivyo hivyo wakafunikwa pale, kwa hivyo wamefunikwa tu juu juu tu, wakafunikwa na mamichanga. Asi yule mzee nikaona amechukua madawa fulani hivi akamwagia pale kwenye nanili, kwenye tuseme ndio kaburi sasa, akamwagia pale kwenye kaburi pale.
Mm. Eh.
Alivyomwagia kumwagia pale kwenye kaburi, kushtukizia lile lizee linasemaje? Hii ndio faida mliokuwa mnaitaka, na kuanzia leo mtu yoyote anayepita hapa kwenye hii kaburi, kaburi hii isionekane mpaka itakapoishiriaga yenyewe.
Mm.
Na kweli bana,
Aha.
yani hakuna mtu aliyegunduaga hilo kaburi kufuatana na kitendo kile nilichokiona mimi, nikajua na mimi nakufa.
Hilo kaburi.
Hata wakinituma hawa nikakataa kwenda, wananiua.
Eh. Wanakumaliza.
Blaza, nilikaa nao ndani ya wiki kama moja hivi, sina amani.
Mm.
Haya, msaada ambao niliokuwa nautegemea kwamba nitaupata kwa yule mzee sijaupata. Yaani tunamaliza tu sasa, kumaliza kila kitu pale, kuzikazika pale, tukarudi nyumbani sasa na huyo mganga na huyo bosi.
Eh.
Huo muda sasa yule bosi mwenye ile mali yule mwenye mali za ng'ombe, tajiri yule wa ng'ombe anafurahi sasa.
Eh. Mm.
Huo muda kashikilia lile panga lake hivi mkononi, bado damu bado hazijafanyaje, hajazifuta hivi. Umeona anafurahi.
Mm.
Nasema wanajifanya wajanja hawa. Sisi ndio wazee wa humu miaka, umeelewa?
Mm.
Akishindwi kitu chochote. Kijana, umeona kazi niliyoifanya? Na mimi mzee nimeiona mzee. Yaani nasema mzee nimeiona mzee.
Mm.
Najua kabisa hapa nikisema labda naweza nikalambwa hata panga na mimi.
Ndio.
Sababu kwa kitu nilichokiona pale ni kitu cha ajabu sana.
Sawa.
Sababu jamaa alivyo wakati ile panga, cha ajabu kikubwa nilichokishangaa tena yule jamaa lile panga akawa tena anatamani kama kulamba ile damu apitishepo ulimi hivi.
Mm. Ah.
Unaona?
Mm.
Kasema hawa watu wana roho ngumu. Tukarudi ndugu yangu mpaka tukafika pasa pale nyumbani kwa yule mzee, tukafika tukakaa.
Eh. Mm.
Tulivyokaa yule mzee kama kawaida yake alishaga nizoeza au na mimi nishazoea. Anaingia ndani mle, anachota maji. Mimi sio maji, ni damu ya ng'ombe, sijui zile damu za ng'ombe sijui anakaga nazo mzee mle ndani madumu na madumu sijuagi.
Eh.
Muona, unaona tu anakuchotea. Hiyo siku na yeye nikamwona anakunywa.
Na yeye anakunywa.
Anakunywa huo muda, huyu jamaa huyu tajiri huyu na yeye nikamwona akanywa. Tumaliza kunywa tu hivi tunashusha.
Au zinakuwa zina dawa.
Huenda labda zilikuwa zina dawa au labda ile damu ilikuwa imewekwa, kuna dawa labda ambayo ni ya ujasiri fulani hivi ambao mimi na wewe hatufahamu.
Sawa.
Umeelewa?
Mm.
Basi tukafika pale sasa tukakaa, tukaanza kuongea. Hasa yule mzee, kabla mzee hajaongea, yule boss akaniambia, sasa kijana, mimi nataka kitu kimoja.
Mm. Mm. Mm.
Masuala ya kwenda kuchukua ng'ombe sasa hivi hapana tena. Ninachokitaka kitu kimoja.
Mm.
Mimi na duka hilo. Tena sio duka, kaduka hako ambako ninaposema kaduka sio kubwa, ni kachache tu, ka kawaida tu.
Eh. Kadogo. Mm.
Kalikuwa ni kanafaka nafaka tu hivi. Umeona?
Aha.
Basi ninachotaka Uende kuna duka lipo nitakuagiza. Sio duka, store.
Mm.
Ukifika kwenye ile store kuna mali iko mle, kuna mizigo iko mle, mizigo mingi ni ya muhindi mmoja hivi,
Sawa. Mm. Okay.
lakini kuna vitu ambavyo ni vya ujasiri, tutaongea.
Mm. Okay.
Sasa nilivyosikia tena ni vya muhindi, nikasema hawa jamaa hawa mbona wanataka kuniua?
Mm.
Lakini hayo yote sikuyachukulia, naona tu kawaida asi.
Mm.
Ndio sasa alivyonipa maneno hayo huyu jamaa bosi, ndo akageuka sasa kwa mganga wake huyu mkubwa, huyu mzee, ndo akaanza kuongea.
Eh. Eh.
Anamuuliza, mzee, unaonaje hilo?
Aha.
Anamwambia mzee, unaonaje hilo? Mzee acho sidai akadai kwamba hivi, mimi mwanangu nakusikiliza wewe, huyu mimi nakusikiliza wewe, hamna chochote kinachoharibika.
Mm. Eh.
Huyu ni kijana wetu, na muda wowote nataka nimpe dawa zake aondoke, arudi na yeye uraiani kule akaishi na wenzake.
Okay. Mm. Mm.
Kumtumatuma hivi sio vizuri, na yeye ameshachoka haya maisha, anasema.
Mm.
Kwa hiyo kama unamtuma ili zoezi basi mtume haraka lifanyike haraka, basi aondoke.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa mzee alivyosema vile, sasa ile ganga, nikasema kumbe naenda zoezi la mwisho.
La mwisho.
Na ndio mganga mwenyewe ndio anakiri kwamba hivi anituma haraka haraka niende.
Mm.
Basi ndio zeli kaniambia, kijana, unasikia, uende kwenye hilo duka, lile duka lina mzigo humo mwingi, ufike uchukue ule mzigo ulete, ulete ile mizigo mingi sana.
Eh. Eh. Aha.
Nikamwambia mzee, ni mbali. Akaniambia ni mbali, ni mjini.
Mm.
Naona ni wapi?
Yeah.
Ni mjini, na utaenda kwa mguu, utarudi kwa mguu.
Eh.
Nikamuulizaje, kwa hiyo mzee, hivyo vitu vyote unavyoniambia mimi nikavifate vyote hivyo naweza nikavibeba mimi peke yangu? Hapana, nitakupa usafiri.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa nikajiuliza huu usafiri gani wakuja nimevibeba? Nikajiuliza gari, mbona hapa hata gari hamna sioni.
Eh. Mm.
Nikajiuliza pikipiki, nikasema mbona hata baiskeli tu hapa sijaiona.
Eh.
Sasa mimi likawa langu moyoni, sikutaka kuongea sana.
Ah.
Nikakaa kimya, nikasubiri tu kwamba ile kuamrishwa nenda, watu wa kwenda nao au usafiri wa kwenda nao kufika kubeba vile vitu hivi hapa.
Aha. Eh.
Basi nikasubiri sasa kukabidhiwa.
Eh.
Tukakaa vizuri hiyo siku, ukafika mpaka jioni muda wa saa 1, wakapika chakula.
Ah.
Sasa hapo sasa ndio sasa tunakula nao tu sasa wote pale, wote watatu tunakula nao tu vizuri.
Wote. Mm.
Ilipofika kwenye saa 4 hivi usiku, kumbe yule mzee alikuwa na uwezo mkubwa wa kichawi,
Mm. Okay.
wa kishetani.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nikashtukizia tu anafanya hivi, mkono hivi anaweka sikioni hivi, wewe nataka unipe watu 8, nitumie haraka na wasubiria hapa, nataka niwatume sehemu, unanisikia? Fanya haraka, nakupa kama dakika 5 au dakika 10, fanya haraka. Yaani tunamwangalia hivi na shangaa, mimi namwangalia hivi, nakupa dakika 10 au dakika 5, ufanye haraka.
Eh, eh.
Akarudisha mkono. Sasa mimi nikajiuliza watu gani?
Mm. Ah, kwa kuna alinyanyua simu akampigia mtu.
Sasa sio simu, ni mkono tu aliweka hivi sikio tu hivi, mkono tu mjomba, mkono huu huu, mkono huu huu, mkono huu huu, mkono huu.
Au alikuwa ameficha simu kuiona?
Hapana, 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 mkono huu, yani tuko tumekaa hivi.
Eh. Eh.
Ndio akasema ngoja nikutumie watu usafiri wa kwenda, utabeba ule mzigo ufanyeje, uje nao.
Eh.
Akanyanyua mkono hivi mjomba, mjomba hivi, halo, Fanya haraka nakwambia hivi, nitumie watu hao niliokuambia.
Mm.
Nakupa muda kadhaa, wao wamefika hapa. Umenisikia?
Mm.
Ile ile kusikia kwamba huku wanaongea labda yeye nimekusikia au labda nini, hamna.
Mm.
Yaani unaona anaongea tu yeye kama yeye. Mjomba ile anashusha tu hivi mkono hivi.
Mm.
Hazikupita dakika mbili akaja mtu ambayo mimi hata sikuyaelewa kabisa. Sijui alitokea kuzimu, sijui alitokea wapi. Yaani mimi hata sikuyaelewa.
Mm.
Naone yakaja mtu kama sita hivi.
Mhm. Mm.
Karibia saba, ilikuja kama saba sita hivi.
Okay.
Muone usiku pale. Kushtukizia tu yameshafika. Yanahema. Mengine anafanya tu, mengine anakuwa kama vile anataka kucheka, mengine kama vile ana unguruma unguruma hivi.
Mm.
Akafika akayasimamisha hivi.
Eh.
Akanyosha mkono hivi akayafanyia hivi. Yakakaa yote pale, yakajirundika pale.